Kubwa ya wanaume wanapenda shepu, shepu ikiwemo kuwa na makalio yaliyojaajaa kidogo. Kuna aina nyingi za wanawake, ila kuna baadhi ya wanawake hawajajaliwa kuwa na makalio yaliyokuwa yamejaa jaa. Nikisema yamejaa ninamaanisha makubwa. So katika harakati hizi tafiti nyingi zimeonyesha kwamba kuna mazoezi mbalimbali yamegundulika kwa tafiti za tofauti tofauti. Ukifanya mazoezi hayo kwa ufasaha na kwa kufata viwango vinavyostahili, inaweza kukusaidia kukuza kwa makalio yako. So kwa mwanamke ambayo anahitaji kukuza makalio, kuna mazoezi mbalimbali ambayo yanaweza kufanyika na makalio yakawa yamekuwa. Sasa kulingana na harakati za kimaisha, kulingana na mizunguko, kulingana na muda, watu wengi sana hawawezi kufanya mazoezi yale ambayo yanasababisha kukua kwa makalio au kutanuka kwa makalio kutokana na lifestyle wanayoishi. Sasa leo Bright View nakuletea staili za kufanya mapenzi ambazo zitakuza makalio yako kwa kiasi fulani. Faida yake itakuwa kukuza makalio au kukaza makalio yaliyolegea kupita kiasi. Well, staili hizi zinashabihiana sana na mazoezi ambayo anayofanya mtu ambaye lengo lake kukuza makalio. So kwa nini ni stahili? Kwamba mapenzi ni kitu ambacho kinafanywa mara kwa mara kwenye maisha yetu. So kinyume cha kufanya mazoezi, tunaenda kufanya stahili za kimapenzi ambazo zinashabihiana na mazoezi ili mradi tukuze makalio. Kwa hiyo kwa lugha nzuri ya Kiswahili tunasema tumepigia jiwe moja kwa ndege wawili, kwamba unafanya mapenzi, unapata raha ya kimapenzi, hapo hapo kwenye burudani ya mapenzi unapata kufanya mazoezi ya kumaintain shape yako ambayo ya kukuza makalio. Kwa hiyo tukienda staili ya kwanza, namba 1. Staili ya kwanza ni staili ya kwanza, kifo cha mende. Hii ni staili common sana, watu wengi wanaitumia, lakini unaweza ukaidharau kwa kiwango fulani. Unaweza ukachukulia tu ni staili ambayo haina mashiko au haina chochote, lakini kifo cha mende, jinsi gani ya kukaa? Unalala chali kama kawaida, ila unahakikisha miguu yako unaitanua kama alama ya V. Chora V chini, utakuja kunielewa kwamba V, miguu ikae mfumo wa V. Mruhusu mwanaume apampu mashine, mruhusu mwanaume aendelee na shughuli zake za kila siku, lakini miguu ikikaa katika alama ya V. Fanya hivi mara kwa mara kwa staili hii, itakusaidia. Kwa watu ambao hawajazoea staili hii na kuweka V, miguu itaanza kuumauma kidogo, lakini hiyo inasaidia kuvuta nyama zilizokuwa nyuma. Kama nani makalio yamelegea, itapata kukaza na kuweka katika hali ya usawa. Staili ya pili, hii staili unaweza ukafanya kwa kunyanyua tako lako juu, kiuno ukiingiza kwa ndani, kunyanyua tako lako juu, kiuno ukaingiza kwa ndani. Hiyo unaweka mto kati, ukishalala juu ya mto, kwa hiyo kiuno chako kinakuwa kwenye mto, alafu mwili unakuwa umelala huko, kwa hiyo unakuwa unabinua matako kwa juu, lakini unakuwa umelalia mto katikati. Unaona? Kwa hiyo unamruhusu jamaa huko nyuma kama doggy style fulani, lakini sio doggy style ile. Unakuwa umelala kwenye mto, mto unakuwa kati ya tumbo lako na unaruhusu jamaa aendelee na shughuli nyuma. Kwa hiyo unapampu hiyo staili huku unabinua tako kwa juu kidogo, unaruhusu kubinua kwa tako juu kidogo. Staili namba 3 ambayo inakuza makalio, hiyo unakaa unasogelea kwenye ukuta ndani faraga na mumeo, shika ukuta. Ukiwa umeshika ukuta unakuwa kusimama, unasimama lakini unakuwa unaushika ukuta, alafu unabinua matako kwa nyuma kidogo kama unataka kuyanyanyua hivi, lakini kipindi hicho umesimama. Mruhusu mwanaume akae nyuma yako na afanye shughuli hiyo. Na kukumbusha, mazoezi haya yote yanachosha, umeona? Kwa hiyo kuwa makini, usikate tamaa kufanya mazoezi. Kwa hiyo utakuwa unaburudika huku unapata ladha ya kimapenzi. Kwa hiyo kwa staili hii ya kushika ukuta utaruhusu makalio yatanuke na kuwa katika hali ya usawa unaohitaji siku hadi siku. Okay, staili ya nne na ya mwisho hiyo ni kukalia mbao. Hii unakalia mbao katika hali tofauti tofauti. Mruhusu mwanaume alale chali, pinduka wewe, kalia mbao kwa kuangalia upande wa miguu yake, huku ukiwa na pampu kwenda juu, Kwenda chini. Na pia badilisha staili kwa kuangalia upande wa kichwa chake, yani unamwangalia kichwani, panda juu kushuka chini, panda juu kushuka chini. Afu pia ukichoka unaweza ukaikalia mbao ukaona kama unakuna nazi hivyo. Hiyo ni staili mojawapo, nayo itakusaidia kwenye kukaza matako yaliyolegea au kukuza makalio. Ila onyo, staili hizi sio kama mazoezi yanayohitajika. Kwa hiyo hapa kulingana na muda, kulingana na ratiba zako huwezi kufanya mazoezi, ila ratiba zako sidhani kama utashindwa kufanya sex. Kwa hiyo siku kipindi unafanya sex ndo chukulia kama ni muda wa mazoezi pia. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi vitu kwa pamoja kwa sababu vinashabihiana. Ukizingatia staili hizi na kuzifuata vizuri zaidi, utaweza kumaintain mwili wako katika shape ya kuwa na makalio makubwa. Lakini hakikisha kuwa unafahamu kwamba makalio hayatopanda kwa muda mfupi. Kwa hiyo ni staili ambazo unatakiwa ufanye endelevu. Hiyo ni tofauti na mazoezi yale ambayo sahihi ya kukuza makalio. Mada ijayo nitakuonyesha kwa vitendo hiki kitu kinavyofanyika, pia nitakufundisha ndani yake mazoezi ya kufanya makalio yawe makubwa. Kaa nasi Bright View. Asante.